Zaidi ya wawekezaji 136 wameonyesha nia ya kuwekeza nchini hususan katika sekta ya viwanda kuanzia mwezi Novemba mwaka jana hadi Disemba mwaka huu. Mkurugenzi mkuu wa kituo cha uwekezaji nchini Clifford Tandari amesema uongozi wa Rais Dr. John Magufuli umewavutia wawekezaji wengi, huku baadhi yao wakikaribia kuanza uzalishaji na wengine wapo katika hatua tofauti za ujenzi wa viwanda hivyo. Taarifa zaidi na Reginald Ndesika kutoka Mwanza.
Baadhi ya wawekezaji katika sekta ya viwanda mkoani Mwanza wakiwa katika kikao cha pamoja na mkurugenzi mkuu wa kituo cha uwekezaji nchini TIC Clifford Tandari, ambapo wawekezaji hao wamemwelezea baadhi ya changamoto wanazokumbana nazo, huku mkurugenzi huyo akiahidi kuzitafutia ufumbuzi.
Kwa tumesikia hizi changamoto zao, tumeziandikia na tutazifikisha kwenye mamlaka zinazohusika. Nia ni kwamba azma ya serikali ya awamu ya tatu ya viwanda iweze kutekelezwa vizuri. Sasa wengine wameshajenga mabanda na kila kitu tayari kwa uzalishaji, lakini leseni hazijatoka. Kwa tutawasiliana na mamlaka zinazohusika ziweze kuharakisha upatikanaji wa hizo leseni ili uzalishaji uendelee katika viwanda kama vya vinywaji.
Aidha, mkurugenzi huyo Clifford Tandari amesema zaidi ya wawekezaji 136 wamejisajili na kituo cha TIC tangu Rais John Pombe Magufuli aingie madarakani Novemba mwaka jana, ambapo baadhi wanakaribia kuanza uzalishaji huku wengine wakiwa katika hatua mbalimbali za maandalizi ya ujenzi wa viwanda hivyo.
Hali ya wawekezaji ni nzuri, nzuri sana. Sasa hivi kwa mfano na orodha hapa makampuni toka Mheshimiwa Rais ameingia madarakani mpaka sasa tuna makampuni yaliyoandikisha pale kwetu yanapata 136 na mengi yake yanataka kujenga viwanda. Jana tumesimama kibanda cha Chalinze pale, watu wameanza kusawazisha maeneo kwa ajili ya kuanza kujenga viwanda. Makampuni tayari na viganda vya vigae, viganda vya vipodozi, pamoja na mambo ya urembo pale Kibaha.
Baadhi ya wawekezaji katika sekta ya viwanda mkoani Mwanza wamekutana na mkurugenzi mkuu wa TIC Clifford Tandari jijini Mwanza kuwasilisha malalamiko yao kuhusu uhaba wa maji, kukatika umeme mara kwa mara na ugumu wa upatikanaji wa huduma mbalimbali.
Nia ni kwamba uwekezaji uliofanyika hapa Mwanza uweze kufanyika ipasavyo. Na tunapongeza bidii ambazo zinafanyika. Kuna kampuni nyingine inataka kuanzisha kiwanda cha simenti katika mkoa wa Simiyu. Tutabadilishana nao mawazo ili tuweze kuona namna gani uwekezaji wa namna hiyo utafanyika katika mkoa wa Simiyu. Kwa ujumla tumepokea changamoto walizonazo, zile ambazo tunaenda kuzizungumza kwenye mamlaka kule Dar es Salaam, mamlaka husika tunazipeleka, zile ambazo maamuzi yako hapa kwa Mwanza tunayafikisha, na wale wanaotaka ushauri wa namna bora sasa ya kuweza kuwekeza nao tutawapatia ushauri kesho asubuhi.
Reginald Ndesika, TBC, Mwanza.